Elgeyo Marakwet, Senator Kisang. Lakini Kisang.
Rigathi Gachagua, our CSS Murkomen, Chelugui na wakaaji wa Seyo. Bwana Yesu asifiwe. Omune. Haya, asante. Kwa majina ni William Kisang, senator wa Elgeyo Marakwet County. Mimi nitakuwa na matatu ama yeah, two. Ya kwanza, Your Excellency, tunataka tukaribishe wewe hapa North Rift. North Rift headquarters ni hapa Uasin Gishu County, tunakaribisha wewe kama mtoto wetu. Ya pili, Your Excellency, unakumbuka wakati wa kampeni wewe ulizunguka Kenya mzima ukizindua, ukituuliza na kutueleza ile kazi tutafanyia wananchi kama Kenya Kwanza, ile tulikuwa tunaita Economic Forum. Wakati hii imebaki 3 years and 3 months, Your Excellency, kazi yetu kama Kenya Kwanza ni kuhakikisha kwamba we deliver ile promise tuliwaeleza wa Kenya, ili kazi yetu hapa mbele 2027 iwe rahisi. Tunataka kuhakikisha ya kwamba, Your Excellency, sisi kama wabunge kutoka eneo hili na Kenya mzima ya kwamba tutahakikisha tumesupport His Excellency the President Dr. William Samoei Ruto kwa hiyo kazi, tutakusupport wewe kama Deputy President wake ili tuhakikishe delivery ya economic development ile tulipromise our people ihakikishe imefanywa. Iko shida gani hapa? Naona watu wanaongea. Your Excellency, sisi kama wabunge, Senate and National Assembly and also even our governors, wewe na President and the executive, jukumu lenyu ni kuhakikisha you deliver. Kama kuna sheria ile mnataka sisi tupitishe as members of parliament, we will ensure ile sheria mnaleta bunge tutapitisha ili iwasaidie kudeliver, na hatuwezi kukubali kama wabunge ile kitu itakuja katikati yenu wawili, ile inaweza kuharibu huko mbele. We are together, we will support you by all means. Ya mwisho, Your Excellency, sisi kama Senate tulipitisha, tulisema tunataka 415 billion ikuje to our counties ili our governors and our MCAs wa deliver kwa devolution. National Assembly, tunataka tuulize our MPs wa National Assembly, there is a mediation committee imekuwa formed. Sisi tunaomba nyinyi mkubali 415 billion ikuje kwa counties. Ya mwisho ni mambo ya maziwa. Tangu February, March, April na May, hii mwezi tuko nayo wakati huu, our dairy farmers KCC hawajalipa hao. Tunaomba kama serikali, His Excellency the President alitupromise ya kwamba kila wiki mbili our dairy farmers watalipwa baada ya delivery ya maziwa. Sisi tunaomba, Your Excellency, baadaye ukienda kukutana na President, I know tu uliteleza kwa seminar ya kwamba tayari mumerelease 600 million kwa dairy farmers. Tunaomba kila wiki mbili or from July, Your Excellency, every 2 weeks tulipe our dairy farmers ili wapate pesa ya kununua chakula ya ng'ombe. Hiyo ndio tunaomba, Your Excellency. Otherwise we want to pledge our loyalty kusema tunafanya kazi na nyinyi na hatuwezi kubali mtu akuje katikati yenu. Mpaka hapo, Mungu awabariki.